Karibuni tena katika mfululizo wa elimu yetu ya masuala ya uwekezaji hasa masuala ya usajili. Kama nilivyosema mwanzo kwamba Tanzania kuna njia mbili, unaweza ukasajili biashara yako kama mwekezaji ama katika utaratibu wa kawaida ambao kama mfanyabiashara, ambapo utaratibu wa kawaida unakuwa unaenda kwenye taasisi nyingi zaidi kuliko ukienda ukipitia utaratibu wa uwekezaji kupitia TISEZA au TIC. Lakini pia kuna taasisi nyingine ambazo zinahusika na masuala ya uwekezaji. Kwa hiyo leo nataka tuendelee kuzungumzia utaratibu wa kawaida. Sasa utaratibu wa kawaida wenyewe unaanza kwa mtu anayotaka kufungua kampuni kwa kuandaa kitambulisho, kwa maana ya lazima uwe na kitambulisho ama kitambulisho cha taifa kwa Mtanzania, ama kama ni mgeni lazima uwe na passport au hati ya kusafiria, ndo anaweza akatumia kama mmojawapo ya mchakato wa kwanza wa kusajili kampuni. Lakini hatua ya pili lazima apate cheti cha utambulisho mlipa kodi cha binafsi, kwa maana ya wewe kama shareholder lazima uwe na kitambulisho hicho. Alafu baada ya hapo ndo utasajili kampuni. Ukishasajili kampuni, kwa sababu kampuni nayo itatakiwa ilipe kodi kama ambavyo wewe shareholder unatakiwa ulipe kodi. Kwa kampuni nayo itabidi pia hatua inayofuata lazima isajili namba ya mlipa kodi ya kampuni, yani TIN number. Baada ya hapo inabidi kampuni iombe leseni kulingana na aina ya biashara ambayo kampuni inataka kufanya. Sasa leseni ziko za aina mbili. Kuna leseni ambayo inapatikana BRELA kwenye mtandao, lakini kuna leseni ambayo inapatikana pia halmashauri kulingana na aina ya biashara. Kwa hiyo ukishapata leseni kampuni yako kama ina wa shareholders ni wa kigeni na mmojawapo au mashareholders au madirector wanataka kukaa nchini, kwa hiyo lazima waombewe vibali vya kuishi nchini, maana yake work permit na residence permit. Kwa hiyo unaanza kuomba work permit alafu baadaye unafuata residence permit, vinaombwa kupitia mfumo online, ambapo baadaye tutazungumza sasa taasisi moja moja au step moja moja na requirement zake. Sasa hivi tunazungumza kwa ujumla wake. Baada ya kupata residence permit, sasa unakwenda kampuni yako inatakiwa ijisajili na NSSF, mfuko wa hifadhi ya jamii, lakini pia na wafanyakazi wako, maana yake inabidi wasajili kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii kwa ajili ya kupata kuchangia mafao na kwa ajili ya mwisho wa siku wafanyakazi waweze kupata mafao yao. Baada ya hapo pia kampuni yako inatakiwa isajiliwe na OSHA kwa ajili ya OSHA ni mamlaka inayohusika na usalama makazini, hasa afya ya usalama makazini, kwa maana ya kwa mfano mfanyakazi umeumwa ugonjwa ambao umesababishwa na kuwepo kazini, kwa mfano vumbi au kutokana na sehemu unayokaa labda imekusababishia umeumia mgongo au shingo au umepata ajali. Kwa hiyo OSHA wao wanaangalia sasa usalama wa kila ofisi kuhakikisha kwamba kila ofisi hasa viwanda vina comply na sheria zake za OSHA. Lakini baada ya hapo pia unatakiwa kampuni yako isajiliwe na Workers Compensation Fund, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, ambapo sasa wao wanaangalia wale wafanyakazi ambao wamepata ajali au wameumwa wakiwa kazini, wao ndo wanawahudumia. Kwa hiyo baada ya hapo kwa haraka haraka hizo ni hatua ambazo kila mtu lazima apitie. Sasa kuna hatua nyingine ambazo unaweza ukahitajika pia uzipitie kulingana na aina ya biashara unayofanya. Kwa mfano kama mtu ambaye unatakiwa unafanya kiwanda, unataka kujenga kiwanda, maana yake lazima uwe na leseni ya kiwanda, unatakiwa uwe na certificate ya mazingira kwa mfano. Na kwa mfano kama unafanya sekta ya madawa lazima upate vibali vya madawa. Kwa hiyo inategemea, lakini hii niliyokupitisha hapa ni utaratibu wa ujumla wa kila taasisi, kila kampuni ambayo itaanzishwa na ita operate Tanzania. Na utaratibu wa kawaida kama tulivyosema ni mrefu, lakini sasa kwa wawekezaji ambao Wanakuwa na option, wawekezaji wanakuwa na option kwamba anaweza akatumia huu utaratibu wa kawaida kama hataki kwenda TIC au inaitwa siku hizi TISEZA. Lakini mwekezaji huyu akitaka kujiunga na TIC ili apate vivutio ambavyo vinapatikana TIC, kwa hiyo ina maana yake itabidi aende kwa utaratibu wa TIC. Sasa hapa, baada ya hapa nitawaeleza utaratibu ambao unatumika kwa ajili ya TIC.